Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Vijana nchini wametakiwa kuzingatia mafundisho ya dini wanayopewa na viongozi wao pamoja na kutojificha kwenye mwamvuli wa utandawazi kama kigezo cha mmomonyoko wa maadili na kutoka kwenye misingi ya Utanzania. Wakizungumza na Kurasa, baadhi ya wananchi jijini Dar es Salaam wamesema kuendelea kwa teknolojia na vijana kujikita kwenye matumizi ya mitandao ya kijamii ndio sababu ya wengi kutokuwa na maadili, ambapo wamesema ni muhimu vijana kufuata misingi ya mafundisho ya dini zao ili kulinda maadili ya taifa.
Tubadilike vijana, sasa hivi tumekuwa hatufanyi mambo, yani vijana tumekuwa tunafanya mambo yanastaajabisha, yanatisha. Ukipita usiku huku sisi tunafanya makazi ya paka na usiku, ukipita mabarabarani huku unaona siku hizi, siwazungumzii vibaya, lakini unaona siku hizi vijana wadogo unakuta wanalewa.
Wazazi hatuwatunzi watoto wetu vizuri, hatuwaelimishi, tunawaacha wanazagaa tu mitaani. Yote inatokana na maadili ya kwetu sisi wenyewe wazazi.
Kila dini huwa inafundisha maadili na utaratibu kama huo. Kwa tushikamane na mafundisho yetu yale ambayo tuliofundishwa na walimu wetu, tuliofundishwa na viongozi wetu, tuliofundishwa haswa kushikamana na kitabu chetu tulichokuwa nacho, haswa ima Qur'ani au Biblia, kwa sababu vyote vinafundisha mfumo wa maadili yaliyo mema.
Tuendelee na Kurasa. Wakati dunia ikiendelea kukumbwa na changamoto ya upungufu wa ajira, vijana jijini Dar es Salaam wameiomba serikali kuendelea kuwashika mikono ili waweze kuondokana na kuwa wategemezi. Wakizungumza na Kurasa, baadhi ya vijana wamelalamikia kuhusu changamoto ya ajira kwao, huku wakikiri kuwa wameamua kuweka juhudi za kujiajiri ili kujikwamua kwenye udereva wa pikipiki licha ya kukwamishwa na changamoto ya kukosa mikopo.
Sisi wengine kama mimi shule nimekwenda, niko vizuri nini, lakini ukiangalia ajira hamna. Na sasa hivi kazi zile mara hivi mara hivi, inakuwepo kazi inakuwepo adimu sana.
Si ajira zetu ni madereva wa pikipiki. Wakija hapa huwa sometimes tunapishana, mwingine akishakesha sawa, kachukua pikipiki kaenda kakesha, asubuhi anarudi, inabidi ampe mwenzie ili apate nini, riziki na yeye. Ndio kama hivyo tunavyogawana.
Kupitia halmashauri mkopo wa 10%, kupitia fungu la 4% la vijana tukapatiwa mkopo wa milioni 200 tukaanzisha mradi.
Serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan imeendelea kuwekeza na kuwezesha vijana, wanawake na watu wenye ulemavu.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Zaidi ya wakazi 2400 kutoka kijiji cha Gidabagala, wilaya ya Babati mkoani Manyara wameondokana na adha ya ukosefu wa maji safi na salama, changamoto iliyodumu kwa miaka kadhaa na kusababisha mlipuko wa maradhi yaliyopelekea vifo kwa baadhi ya wananchi pamoja na usaliti kwa wanandoa. Wananchi hao wanaounda takriban kaya 500 wanaeleza kuwa kukosekana kwa huduma ya maji safi na salama kijijini hapo kumekuwa na athari hasi zilizosababisha kudhorota kwa hali ya amani, na kwamba mbali na vifo vilivyosababishwa na maji hayo ya visima, ndoa pia zilitajwa kuwa hatarini, ikidaiwa kuwepo kwa baadhi ya kina mama waliopata ujauzito katika harakati za kuyafuata maji safi umbali mrefu.
Nishawahi kulazwa kituo cha afya siku 5 ninaharisha na kutapika kabla ya haya maji ya bomba kufika. Mpaka familia yangu ilikosa matumaini kwamba naweza nikapona au nikafa. Kwa haya maji ya visima ni hatari sana. Kwa kijiji chetu tumeshazika watoto wawili ambao wamefia kwenye visima hivi vya kuvuta maji kwa kamba.
Wakina mama wanapoondoka, wanapochelewa, tunapata shida. Wengine wameshapata hata mimba huko kwa ajili ya kuchelewa. Pengine tunahisi kina baba sio kuchelewa, lakini tunashukuru mradi huu wa maji umetatua hizo changamoto.
Huu mradi wakisha tupatia kazi na kwetu sisi kuanza kuutazama, kuhakikisha kwamba mradi huu unakuwa na faida na manufaa, lakini kingine kuhakikisha kwamba mradi huu pia unakuwa rafiki kwa watumiaji. Kwa hiyo vyombo vyetu hivi vya watumia maji tuendelee kuviongezea uwezo, tuendelee kuviongezea uwezo, lakini pia kuvitaka ifanye kazi kulingana na sheria, kanuni na miongozo iliyowekwa, lakini pia kuzingatia hali halisi ya wananchi wanufaika wa hii miradi. Gharama za kuwaunganishia maji kila mmoja zisiwe gharama kubwa.